Ya timu mbili, moja kutoka kanda ya Ziwa, nyingine kutoka nyanda za juu kusini. Mbeya City wakiwa wanawakaribisha katika uwanja wa nyumbani Mwadui FC. Ni dimba ambalo limekuwa likitumika na timu mbili ya Tanzania Prison na Mwadui wako ugenini leo kwa kabili wenyeji wengine wa uwanja huu Mbeya City wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya wakiwa wameshacheza michezo 11 mpaka hivi sasa, wameshinda mchezo mmoja pekee, sare 5 na kupoteza michezo mitano akiwa na alama 8. Mwadui wamecheza michezo 12, wameshinda miwili, sare 6, wamepoteza michezo 4 na wana alama 12. Mwamuzi wa mchezo ni Hans Mabena, anasaidiwa na Mohamed Mkono leo na Sunday Komba, wakati mezani yuko Ngole Mwangole na match commissioner ni David Mwasonga kutoka Katavi. Ukijaribu kuangalia hata kikosi hiki ambacho kiko chini ya mwalimu Juma Mwambusi, kina mlinda mlango Harun Mandanda, Kenneth Kunambi, Kenny, yuko Mpoki Mwakinyuke, Baraka Johnson, yuko Edgar, yuko Gamba Idi, Majaliwa Shaban, Peter Mapunda, Calvin John na Suleiman Juu kwenye eneo la ushambuliaji ambao wana kazi ya kuongoza mashambulizi wakiwa wanawakosa baadhi ya nyota wao Mbeya City, Frank Damas, Ibrahim Mwakemele na Notkel Masasi. Lakini kwa upande wa Mwadui, Walima Wachimba Almasi kutoka kule Kishapu, Shinyanga, Tanzania, wana mlinda mlango Mahmud Amir, Mfalme Omar Yaya Mbegu, Halfan Baruk, Agustina Samson, Emmanuel Memba, Charles Masenga, Merickiard Mazella, Rafael Olaba ambaye alifunga bao Obina katika mchezo uliopita, lakini bado anaendelea kukosa huduma ya wachezaji wao nyota Rogers Gabriel, Joram Geveke, Frank Magingi, Venance Ludovic, Omar Daga, Musa na mpaka Chibwabwa. Ni Juma Mwambusi akumaliza mchezo vizuri sana katika mchezo dhidi ya Singida United. Inawezekana vipi maiti ilipigia chafya kwao.
Shughuli ilikuwa nzito.
Mwalimu Khalid Adam, tabasamu liko usoni mwake akiwa anaamini kwamba pengine kile ambacho alikifanya mbele ya Tanzania Prison, akionyesha kandanda safi, ametangulia kufunga leo, ana nafasi nyingine. Mbeya City kuwa nyumbani na Mwadui kuamini kwamba pengine wanaweza kufanya jambo mbele ya wenyeji wao. Hiki ndicho ambacho tunasubiri kukiona. Assalamu alaikum, karibuni kwa mara nyingine tena katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya. Ni Mbeya City wanakoma kumwanya ambavyo anapaswa kuwa. Juu yake yuko Merickiard Mazella. Ni mpira wa kwanza wa kona kuelekezwa kwenye lango la Mwadui. Mapunda Pita, wakati huu umekuwa ni mrefu zaidi. Yaya Mbegu akiuangalia kwa karibu, acha nichukue tahadhari. Majaliwa Shaban, kiungo Mbeya City amewekwa chini, mpira wa adhabu wanapata Mbeya City. Kenny ameanza mpira mfupi umefika ndani, sentimita kadhaa tu. Hans Mabena anaamuru kwamba uko in favor ya Mwadui.
Shaban pamoja na Seleman Ibrahim inamlazimu sana Majaliwa Shabani kushuka chini zaidi kuwasaidia safu.
Wamefanikiwa kuchomoka. Ni Gamba Idi wa kwanza karibu na mlinda mlango, amefanikiwa kuzima shambulizi mlinda mlango Mahmud Amir. Kibabe sana amefika kwenda kumkatalia nafasi Gamba Idi ya kuandika bao, ndiye ambaye alikuwa amemtangulia
Ni Idi Gamba ya ambaye alikwenda kwa na uwezo kutafuta tule mpira upande wa pili.
Gamba Idi.
Tayari mlinda mlango alikuwa ameshakubali wakati anakwenda kucheza ule mpira.
Wa adhabu ambao Mwadui anaelekeza kwenye lango la Mbeya City. Jaribio zuri sana ambalo anacheza mlinda mlango Mandanda Harun, mezaa mpira wa kona, Kapalata tena zamisha jaribio ambalo linaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Mandanda kwa mara nyingine, akiendelea kuchukua alama za kutosha kwenye red card tunaita kurushwa. Jaribio madhubuti mno
Alikunjuka, jaribio zuri sana ambalo alipiga Hassan Kapalata. Mlinda mlango Haron Mandanda kwa wakati
kudhibiti. Charles Masenga amecheza na Memba Faume, cross yake imefika ndani, Rafael Aloba taka kuweka roba ya mbao pale aliposimama Mandanda Harun, na anajua sana kulazimisha njia yake kuelekea lango.
alilazimisha Rafael Aloba. Safu ya ulinzi ya Mbeya City ilikuwa wapi? Walijisahau. Seleman Ibrahim Baraka Johnson akimwangalia Rafael Aloba ambaye
Mfaume Omar wamerejesha kwenye himaya yao Mbeya City. Mwakinyuke, Salman Ibrahim amepita kwa kasi. Mwakinyuke hajachagua kucheza naye, na wakati ambako aliazimia kucheza kwake tayari Alishakuwa kwenye eneo ambalo si rafiki.
Hakuchagua mapema,
Kuna shuti na kichuti.
alitaka kupiga shuti zito.
Fika mlinda mlango na Hans Mabena anafunika, amefunika alichofanyiwa Gamba Idi hakikuwa uungwana na mlinda mlango Mahmud Amir. Peter Mapunda amekuwa mkali kidogo akielekezana na Emmanuel Memba. Hiki ndicho ambacho kilijiri Shaban.
Aliinua mguu wakati Idi Gamba anakwenda, aliinua dhahiri shairi, aliinua ule mguu na ulimpata kwenye kichwa Idi Gamba. Kana
Gamba Idi ameenda chini mzima mzima na amepata utulivu nafsi. Tukio kama lile likikukuta ni lazima ukae chini ukiwa umetulia zaidi, na kwa mkono wa Hans Mabena alikuwa ameelekeza kwenye doti nyeupe kabla ya kwenda kuhakikisha kwamba Gamba Idi yuko kwenye ubora kiasi gani. Wacha tuone ni kipi hasa ambacho atakwenda kukiamua baada ya tukio hili. Kunahitajika utulivu wa hali ya juu sana kumwangalia Gamba Idi. Alikwenda akazibua sikio. Si mchezo ambao ulikuwa ni kiungwana zaidi, maana tayari alishadhibiti, na hii ina lazima hata gari ya wagonjwa kusogea karibu zaidi na eneo lile endapo tu litahitajika kwa wakati.
sodata yeah.
Gamba Idi, Gamba Idi,
Aliinua mguu wakati Idi Gamba anakimbilia mpira, aliinua dhahiri shairi alidhamiria kucheza ule mpira na kwenda kuinua mguu na akakutana kwenye kichwa cha Idi Gamba. Kitu ambacho sio kiungwana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, sio ungwana. Anaonyeshwa kadi.
kadi ya njano anapewa mlinda mlango Mahmud Amir Anko.
Alikuwa na uwezo wa kuwahi ule mpira, aliuwahi tayari, alishaucheza akainua mguu.
Tayari alikwisha ucheza na akaamua kunyanyua mguu. Hii imeelekezwa kwenye doti nyeupe. Naam, ni sahihi, kadi ya njano kwa mlinda mlango, lakini pia yanatoa ushujaa licha ya tukio ambalo limetokea. Si tukio haya. Peter Mapunda yeye na Mahmud Anko. Peter Mapunda anakwamisha mpira kambani na ni bao la kwanza kwa Mbeya City. Kampeni za alama tatu zinaanzia kwenye doti nyeupe. Kazi nzuri sana ikifanywa na nahodha Peter Mapunda. Jitihada binafsi ambazo zimemgharimu angalau kwa dakika kadhaa Gamba Idi ndizo ambazo zinawekewa heshima ya aina yake na nahodha Peter Mapunda, na hatimaye Mbeya City wako kifua mbele uwanja wa Sokoine. Hapa ni nyumbani, bao la kinyumbani mbele ya Anko
Tukio la mtoaji wa penalty Idi Gamba wakati anakwenda kucheza ule mpira akainua mguu Mahamud Amir ambaye alikutana nao kwenye kichwa, hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Mkwaju wa penalty, Peter Mapunda, utulivu hali ya juu, anamhamisha mlinda mlango Mahamud Amir ambaye anaruka kushoto pale pale alipotoka upande wa kulia, anakwenda kuupachika mpira na kuwatanguliza Mbeya City. Penalty nzuri, penalty ya akili, penalty ya ufundi na utulivu wa hali ya juu. Mlinda mlango Mohamed Amir anatisha ukimwangalia na umbo lake,
Peter Mapunda. Omari Mfaume kwa Aloba, ngome imekuwa ngumu. Kapalata wanalazimisha kwenda kwa kasi na haijamshawishi mwamuzi Hans Mabena licha ya kuzongwa kwa karibu, na itamlazimu kusogea pale alipo Charles Masenga. Wachezaji wa Mwadui wamemzonga kwa karibu sana mwamuzi Hans Mabena.
kwa akihitaji mkwaju wa penalty.
Kusawazisha kwa Buba ni ngumu sana.
Na wachezaji wamekuwa wajanja sana wanapofika ndani ya visanduku vile.
Yahya Mbegu ingiza kona, amecheza Memba. Walichokifanya ni kuupisha tu na uende nje ya mchezo pasi na kubugudhi yoyote, wakifahamu fika kwamba ilikuwa kwenye faida yao. Wana goli moja Mbeya City mpaka hivi sasa, tayari mambo yanaonekana kuwa mswano. Ameshindwa kufua dafu, lakini amempa kasheshe Peter Mapunda. Hassan Mwasapili na mguu wa kushoto amejaribu vizuri sana. Unategemea kuona vitu kama hivi pengine.
Ya, ukiangalia mwalimu anachokifanya ndio anachokitafuta.
Peter Mapunda akimtengenezea Hassan Mwasapili, anapiga lakini mpira umekosa mwelekeo, vipimo havikuwa vizuri.
Kufanya mabadiliko, Otu Joseph ameingia kuchukua nafasi ya Rafael Aloba ambaye amekumbana na kadhia ambayo inamfanya ashindwe kuendelea na mchezo na kwa utiririko wa namna hiyo. Na huu ndo utamu wa soka. Peter Mapunda weka V, lakini kama alilazimisha, imeangukia kwenye miguu ya Mbembela. Seleman Mangoma kwenye hatamu ya mpira pale ambako ulikoishia. Manuel Memba anamuonyesha kwamba kwa nini alivaa kitambaa chekundu kile kwenye bega lake la kushoto. Peter Mapunda imefika pale alipodhamiria, lakini safari ipo. Memba anasogea kwa karibu, ametengeneza mpira mzuri sana ndani, ukicheza mbele ya Mwarami Mahmud Amir. Tachi nzuri sana ambayo ilimkuta Peter Mapunda eneo ambalo pengine angebadilisha na kuwa goli.
Kazi nzuri ya Kevin John, alimchungulia Peter Mapunda lakini uimara alimda mlango Mohamed Amir aliweza kutime kabla Peter Mapunda hajafika kwenye mpira.
Michache ambayo amefanikiwa kuigusa Mfaume Omar, lazimisha cross ya chini hatimaye na imefika. Hassan Mwasapili akiondosha kwa kichwa. Jafar Malik kwa Yaya Mbegu, hajajulikana bado anatumia mguu gani. Mfaume Omar, cross yake imefika ndani, jaribio la mwisho la kutengeneza bao na kuhamisha mpira kambani. Oh. Mazella anaandika bao la viwango vya eneo hili la Sokoine. Hana ambacho anakifanya zaidi ya kutiririkwa na machozi mbele ya kocha wake Khalid Adam. Anafahamu kwamba bao hili lina maana kiasi gani, akimshukuru Mungu na kupewa faraja na nahodha wake Emmanuel Memba. Wamerudi kwenye mchezo. Mashabiki wa Mbeya City wanasogeza timu yao kusogea kati, wakiamini kwamba lolote linaweza kutokea. Kazi nzuri sana,
Reflection nzuri sana ya Mfaume Omar ambaye alipiga cross, anacheza mlinzi, piga shuti lile ambalo limemgonga mlinzi wa Mbeya City Baraka Johnson. Baraka Johnson alimgonga na kumuuza mlinda mlango Haron Mandanda.
si shuti lile ambalo amepiga Mazella kule, ni kuzima moto. Sasa inabidi wajiulize kwenye dakika hizi ambazo zimesalia, ikiwa ni dakika 21, ubao Mwasapili na Mbembela. Emmanuel Memba amegeuka kwenye eneo ambalo ni la upande wake Hassan Kapalata. Imechukua muda sana. Jafar cheza kwenye kibendera cha mwamuzi, tayari kilikuwa juu. Jafar hakuhitaji kuunga moja kwa moja, alikuwa eneo ambalo liko wazi kabisa.
Eneo zuri kabisa.
Haikushangaza kumwona akisajiliwa na Azam FC. Seleman Mangoma, nafasi kwa Kelvin John, amempimia vizuri sana Kelvin John, mlinda mlango Mahmud Amir kapaka poda, lakini hakuweza kuona ndani. Hata bench la ufundi halionekani kama limefurahishwa na hiki kwa mshambuliaji ambaye ameaminiwa. Tayari kipa alishakwenda alijojo.
Tayari Mohamed Amir alikubali. Kwa ni utulivu tu wa Kevin John kuziangalia nyavu ziko wapi na kupasia. Kosa utulivu, nafasi hizi ambazo watakuja kuzijutia baadaye.
Wana jaribio lingine, kipa ametoka, bado wako kwenye eneo lile. Mpoki Mwakinyuke anaondoshwa na bado Hans Mabena anaendelea na kabumbu kama ilivyo kwa kawaida. Nafikiri ni kuchelewa tu wenyewe Mbeya City hawakuamini kwamba
Utulivu unakosekana. Tayari walikuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kupachika bao la pili. Hassan Mwasapili amekosa utulivu. Kwa nafasi nzuri sana Seleman Mangoma akifanya kazi kubwa, alipata na kigugumizi Mpoki Mwakinyuke kucheza ule mpira.
ni jaribio ambalo pengine wataendelea kuliwaza. Wallace Kiango anaingia kuchukua nafasi ya Charles Masenga, bila shaka ni miongoni mwa bunduki za haja sana ambazo Mwalimu Khalid Adam alikuwa ameziacha bench.
Kwa dakika hizi ambazo zimesalia, Wallace ni mchezaji wa kumwangalia kwa jicho la tofauti. Mfaume Hassan Mwasapili amevaa lifeguard jacket na akaingiza kichwa tu nzima nzima kwa Mpoki Mwakinyuke. Kona imeingia kama ilivyokuja. Ali Lundenga ameokoa au alikuwa anataka kufunga?
Ni moja kati ya wapigaji wazuri sana, mrefu, mpira ulifika kwa wakati, lakini hakuinama. Mrefu alichokifanya ni kuokoa badala ya kufunga, na kwenye nafasi nzuri katika kama akigusa kidogo basi
Te wakiwa na goli 1-1 na alama 1-1 mpaka hivi sasa kwa mujibu wa matokeo. Sasa si vyema sana kuziacha. Seleman Mangoma anakataa. Mahmud Amir amekuwa shujaa kwenye dakika hii ya 86. Blockbuster.
nafasi ya dimu kabisa ambayo aliipata Selemani Mangoma.
Wameanza kona fupi, Seleman Mangoma offside. Mpoki Mwakinyuke tembeza buti Wallace Kiango.
Kuna jambo alikuwa analitafuta Mpoki Mwakinyuke, kwa akijaribu kutafuta njia, Wallace Kiango alichokifanya kumwambia hebu subiri kwanza.
One kama tunaweza tukalikomboa jahazi. Peter Mapunda kama ilivyo ndani amecheza tena mlinda mlango Seleman Mangoma, kamua wa kwanza, wa pili amekataa. Ambia
Nafasi hizi Mbeya City wataziota. Nafasi ya dimu ambayo anaipoteza. Peter Mapunda aliingiza mpira wa adhabu mzuri, mlinda mlango anaucheza lakini wanashindwa kuwa chapu. Peter Mapunda ameingiza mpira ambapo Selemani Mangoma ameshindwa kuwa sharp. Alikuwa na uwezo wa kuunganisha vile vile kupiga. Chotaka kifanya sasa akajipa wakati mgumu.
Bado milango imekuwa ni migumu licha ya kwamba kasi ya Mbeya City imekuwa ni kubwa zaidi. Wallace Kiango mlinda mlango amesogea. Kiango Wallace bado kwa mchezoni. Wallace anapita nao Mpoki Mwakinyuke mithili ya nyuki ambao wamegusiwa mzinga wao. Wallace Kiango akiwa mmoja wapo. Mfaume Omar umezima vizuri. Hassan Kapalata ni kuto kujaa tu vizuri mguuni. Mbembela Edgar ameiongezea kasi na imemkuta Hassan Mwasapili kwenye eneo la hatari, nafasi ya dhahabu. Cheza uzuri sana kwenye eneo la hatari, mwamuzi anapita nayo kwa mtindo huo. Nafasi nyingine ambayo wanaichezea pata potea Mbeya City. Majaliwa mwisho kwa Mahmud Mwasapili, imefika tena. Mangoma ameokoa. Presha ni kubwa sana ambayo Mbeya City wameipeleka dakika 4 za kujiuliza bado. Nikiwa kuvuka kiunzi mtu na mtu mzima mwenzie. Nataka kuapply Shibobo lakini imekataa. Majaliwa na mguu wake wa kushoto, pata potea. Maharami Mahmud Amir. Unaweza kudhani pengine labda Kelvin John ni mrefu, lakini ukimwangalia anapata gagaziko akimwangalia anko
Shughuli inakuwa nzito.
Chumo Mambusi. Amekataa viwango vya kukataa. Amesema Wallace Kiango super sub anaandika bao la ushindi kwa Mwadui. Now it's all over. Hii imekwisha. Mbabe ni Halid Adam, hakuna namna. Mashabiki wa Mwadui wachache ambao wamejitokeza hapa, angalia namna ambavyo wanashangilia. What a comeback! Unataka ndivyo, hutaki ndivyo. Emmanuel Memba akiwapongeza vijana wake kama nahodha. Mashabiki wa Mbeya City wamekuwa baridi. Juma Mwambusi haamini na anavuta pumzi.
Nafasi nyingi walizipoteza, tulizungumza. Nafasi nyingi walizipoteza Mbeya City. Nafasi ya wazi kabisa Wallace Kiango na Price. Kazi nzuri ya Otto Joseph Wallace Kiango anapeleka mpira kushoto kule pembeni kabisa, tayari Haron Mandanda alikuwa ameshaondoka katika eneo zuri. Ana price nafasi alizopoteza Mbeya City huenda akazikumbuka. Walitengeneza mipango mingi sana lakini
Ni super sub Wallace Kiango. 90 jumlisha zimekamilika dakika 90 kwa mara nyingine tena. Mbeya City wanaangusha alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani Sokoine. Hii ni mara ya pili baada ya kupotea mbele ya Singida United. Vijana wa Mwadui furaha ikiwa imetamalaki kwenye nyuso zao. Mahmoud Amir bila shaka itakuwa imempendeza hii, akiamini kwamba alikuwa ameigharimu timu kwa kutoa penalty, akipewa pia kadi ya njano. Halid Adam alikuwa akifahamu pengine anataka nini hasa, na hatimaye baada ya majaribio kadha wa kadha, jioni kabisa maji ya ugoko, wakati maji yakirejea kwenye mkondo Bahar, ngome imemalizika hivyo. Hawaamini vijana wa Mbeya City kile ambacho anakiona. Mbeya City wakiangusha alama zingine tatu hivi sasa, na moja kwa moja twende tukaungane na Omar Katanga kwenye touchline.
Dakika 90 zimekamilika za mtanange huu wa ligi kuu katika uwanja huu wa Sokoine hapa mkoani Mbeya, mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Mwadui, na umeshuhudia kivumbi kimekuwa kikali kweli kweli, lakini hata hivyo wageni Mwadui ndio ambao wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1 na kuwaangamiza hawa Mbeya City katika mchezo huu wa leo. Lakini hapa ninaye kocha Juma Mwambusi, ladha ya ushindi kwenye kikosi chako bado ni adimu, nini shida?
Kweli nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo yote Mwenyezi Mungu ndio anaweza. Tumecheza kadri ya uwezo wetu. Kama kawaida tunatengeneza nafasi, tunakuja tunaadhibiwa sisi. Kibaya zaidi tulikuwa tunaongoza na mechi ilikuwa kama ya kwetu kabisa. Na mimi nasema mechi toka kipindi cha kwanza tulikuwa tumeishika. Tumeingia kipindi cha pili kwa plani nzuri, baada ya kufanya mabadiliko ambayo alikwenda alitupa chanya. Tumeendelea kushambulia sana kwenye lango la upinzani. Lakini ndio hivyo, misconcentration ya mabeki wangu wamesababisha tumeweza tukafungwa goli kwanza la kusawazisha, alafu vile vile goli la ushindi katika dakika kabisa ya mwisho ambao ni masikitiko, lakini kwa sababu ni matokeo yameshatokea, basi hakuna haja, tunaangalia mbele tufanye nini.
Kuna mwarobaini wowote wa kupata ushindi katika mechi zinazofuata pengine?
Tutakaa tutulie, tumeshamaliza mechi hizo, nadhani kuna mapumziko. Sisi kama timu tutakaa na management tuweze kujua ili tutafute mwarobaini. Ni si kawaida uwanja wa nyumbani tunacheza, tucheze sisi mpira. Kila mtu anaona kwa sababu mpira unacheza uwanjani, lakini hatupati matokeo. Kwa hiyo hilo swala linaniumiza kichwa kama mwalimu, kwa sababu mimi nimeandaa timu vizuri na inafika golini na wanatengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya kufunga zile nafasi ndio problem kabisa.
Pole sana kocha.
Asante sana.
Naam, ni kocha Juma Mwambusi, umemsikia akizungumza kwa niaba yake ya wachezaji kwa maana ya jinsi ambavyo wamepoteza mchezo hii leo. Lakini ninaye Harid Adam kutoka Mwadui. Kocha, licha ya kukosa wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza, lakini bado wamepata matokeo mazuri hii leo. Pengine siri ya ushindi hasa ni nini?
Mimi namshukuru Mungu kwamba kama nilivyosema mwanzo, timu pamoja kuwa na mapungufu na wachezaji wengine, lakini rhythm ya timu iko pale pale. Kwa hiyo vijana wamekop, kwa hiyo wamefanya vile ambavyo nilivyoelekeza. Haswa mtu ambaye aliingia nilimwambia kwamba upande huu tuna uwezo wa kupata goli. Kwa hiyo akautumia kama vile nilivyomuelekeza. Mungu katusaidia, tumepata ushindi.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, ni kocha Khalid Adam kutoka uwanja wa Sokoine hapa. Hatuna la ziada. Mimi ni Omar Katanga.
Naam, ni kushukuru sana Omar Katanga, na umesikia kile ambacho kimezungumzwa na makocha timu zote mbili. Mwalimu wa Mbeya City Juma Mwambusi akiamini kwamba anatengeneza nafasi, lakini ajabu ni kwamba wamekuwa wakiadhibiwa wao. Khalid Adams akisema ni Mungu na mipango ambayo alikuwa akiiona pale kwenye bench. Hizi ni takwimu za dakika zote 90. Mbeya City wakipotea bao 2-1 na wamefanikiwa kulenga lango mara tatu Mbeya City kama ilivyokuwa kwa Mwadui, na Mbeya City walipiga mashuti 6 ambayo hayakuweza kulenga lango, Mwadui wakipiga 4. Kona ni 10 kwa Mwadui, 4 kwa Mbeya City, wakicheza madhambi Mbeya City mara nyingi zaidi ikiwa ni mara 20, 13 zimeangukia kwa Mwadui. Offside ni 5 kwa Mbeya City, 4 kwa Mwadui, kadi ya njano ikiwa ni moja kwa kila timu, na mchezo ulibalance 50 kwa kila timu. Na kwa matokeo hayo kwa ujumla, Mbeya City sasa bado wanaendelea kusalia chini kule kwenye msimamo, wakati Mwadui wao wakiongeza alama 3 na kufikia alama 15 ambayo ni sawa na JKT Tanzania na Ruvu Shooting kabla ya matokeo yao ya mchezo huu wa leo. Full time katika uwanja wa Sokoine Mbeya, Mbeya City 1 Mwadui 2. Mimi ni Hashim Ibwe under 17, nilikuwa na Shaban Nasor. Asante na kwaheri.